Gani?
Hayo maneno tumesoma hapo 11:29 ni ya nani?
Ni ya Yesu
Anasema tujifunze kwa nani?
kwake.
Umesema Yesu alivaa nini? Jibu swali.
Nasema ni wakati wa judgment.
Jibu, ndiyo amevaa nini?
Amevaa kilemba wakati wa judgment.
Ndiyo anavaa nini?
Kilemba.
Anasema tujifunze kwa nani?
Na kujifunza kwa Yesu, kuna mambo mengi tunajifunza kwa Yesu.
Aya, subiri, subiri, subiri. Kuna mambo tunafaa tuyachague ya Yesu tusiyafanye.
Yaani
Subiri. Swali langu nauliza, kuna mambo Yesu amefundisha tunafaa tusiyafanye?
kuna kitu nataka niweke dhahiri hapa.
Jibu swali, jibu swali baba. Jibu swali.
Kuna kitu nataka niweke dhahiri hapa.
Jibu swali langu.
Mafundisho ya Yesu, mafundisho ya Yesu ni mengi, ni mengi na tunapaswa kuyashika.
Mpe huyo. Mpe huyo hapa.
Unasikia?
Ndio.
Na
Tunapaswa kufanya nini?
kuyashika.
Na Yesu kavaa nini?
Hiyo ni wakati wa judgment nakwambia.
Akavaa nini?
In day of judgment akavalia kilemba.
Akavaa nini? Na sisi tunaambiwa tujifunze kwa nani?
Sio lazima tuvalie vilemba tafadhali.
Ngoja, tujifunze kwa nani?
Hao watu wote wamevalia vilemba hapa.
Ngoja, mafunzo ya Yesu tujifunze kwa Allah, Allah.
Wewe wacha hiyo maneno tafadhali.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mwalimu, rudi.
Niko
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwa hapa hii swali nimetoa, alikuwa anaonekana ni kama Lord.
No. Ndio, ambayo maana yake ni
Maanake ni Mungu. Kulingana na vile imeelezewa
Tutafsirie vizuri hiyo. Tujasoma kizungu lakini huwezi ukatutia motoni hivyo. Nini maana ya Lord?
hapa inasema hivi, tunza katika kitabu hiki neno ili Bwana,
Ndio. Sio Lord.
si ndio hiyo Lord sasa?
Oh, kwa hivyo Lord maana yake ni nini?
Bwana.
Okay, sasa rejelea swali lako vizuri.
Wacha tumalizie.
Haya.
Tunza katika kitabu hiki neno ili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa F kubwa, ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Jehova, waliolitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania.
Ndio. Ndio. La nani? Ndio. Sawa, huyo aliandika hayo maneno, mimi namsupport 100%. Tunaelewana vizuri?
Naam,
Mimi namkubali 100% kwamba neno hilo Bwana likiandikwa kwa herufi kubwa linamaanisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nimuulize Yesu, anatuambiaje? 5:20 Mathayo.
Yaani kuna mahali nilikuwa nimebase maswali yangu.
Oh, si swali ni moja baada ya moja.
Yaani kuna mahali nilikuwa nimebase in the book of Psalms 110 and the book of Mark 12:35 to 37.
Asoma, somee, msomee.
Psalms ndio Zaburi 110 110 naanzia moja.
Ndio.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
No.
Narudia tena mwalimu, neno la Bwana, Bwana capital yote, kwa Bwana wangu, Bwana wa pili ni small. Kwa hivyo hao mabwana ni kama wawili tofauti.
Sawa.
Uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndio. Hiyo ni ngapi ngapi mwalimu Zaburi?
111.
111.
Naam.
Haya, mpe maiki yake hoja yake.
Sasa tusomee pia Marko 12:35 to 37.
Sawa, unganisha.
Hapo ndio naelezea sasa hiyo Psalm 110.
Sawa. Marko ngapi?
12, umesema 12:35.
Haya.
Inasema hivi: hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Ndio. No. Ndio. Ndio.
Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana, ile ya small sio capital, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
Ndio. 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 Asante. Haya, hoja yako sasa vizuri.
Endelea malizie mpaka 37.
Mmalizie tu.
36.
Hatutaki walalamishi. Wacha amalizie.
Bwana aliwaambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndio. Ndio.
Daudi mwenyewe asema ni Bwana, ile ya small.
Aha.
Basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha.
Ndio. Haya, hoja yako sasa.
Sasa hapa Yesu anajitokeza kama Bwana.
Ndio.
Yaani it appears there is Bwana aliye na elfu kubwa na kuna mwingine anatokea Bwana.
No.
Unaona?
Ndio.
Na nikimalizia ndio uingie kwa mjadala moja kwa moja, Ndio uingie kwa mjadala moja kwa moja.
Shaanza kuelewa, una akili, una akili sana.
Tunapata pia in the book of Revelations 19.
Baba, hoja yako ishasimama. Sawa.
Ngoja
Angalia, subiri kidogo, subiri kidogo. We hoja yako ni Bwana in capital letter or small letter, si ni kweli?
naam.
Sasa unataka kujibiwa hapo.
Wacha nimalizie tafadhali.
Umalize nini?
Wacha nimalizie ndio.
Okay, maandiko mangapi nikupe?
Yaani nataka nisome.
Unajua subiri, unajua watu wanataka kusoma. Unajua hivyo?
Eh?
Unajua watu wanataka kusoma hapa.
Nataka kusoma.
Sasa usiwapotezee muda.
Naam.
Uliza swali umalize ujibiwe.
Ndio nataka kufanya sasa. Ndio ujibu.
Kwa hivyo swali lako bado halijakamilika.
Haijakamilika.
Bado maandiko mangapi?
Ni moja tu ya mwisho.
Haya, mpe, msomee.
Revelation 19 19 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 16
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, yaani Buraq, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli,
Ndio. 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 Na haya, mpe.
mpaka 16.
Aendelea.
naye kwa haki ahukumu na kufanya vita, jihadi.
Na kufanya nini? Nani huyo? Mpe. Ni nani huyo?
Yesu sasa ndio.
Una uhakika Yesu alifanya vita?
Yaani hapo ni Revelation inaonyesha Yesu.
Sawa, si ni ufunuo.
Wacha asome amalize tafadhali.
Yesu alifanya vita?
Yaani hiyo ni inaonyesha wakati wa
Jibu swali langu. Unajua unabandika maandiko, baada kwenye hoja yako unatoka unaanza kuweka viraka, unaanza kuweka magugu. Na siwezi kukubalia uweke magugu. Umesema katika ile andiko la Ufunuo Yesu ndio alikuwa kwa haki anahukumu na kufanya nini?
anahukumu kwa haki.
Anafanya nini?
Asome tena tu mpaka 16 tafadhali.
Na kufanya vita. Hilo ndio swali langu. Yesu alifanya vita?
Bado hiyo hii ni Revelation inaongea juu ya
Hiyo andiko inajitosheleza ama haijitoshelezi?
wacha asome mpaka 16 tafadhali.
Na swali langu liko hapo. Nimekuuliza nani, ukasema subiri, subiri.
Wacha asome kwanza ndio tafadhali.
Mpaka ukubali kwamba si Yesu twende mbele.
Hii inaongea juu ya Yesu tafadhali.
Kubali kwamba si Yesu tuendelee. Kama bado ni Yesu tukwamie hapo.
Wacha asome tu mpaka 16 tafadhali.
Nasema hivi, ukikubali si Yesu anazungumziwa, tunaendelea.
Ni Yesu anazungumziwa.
Okay, una andiko Yesu kafanya vita.
Usiwache asome tafadhali.
Rejelea andiko, mpe huyo. Rejelea andiko.
Kisha nikaziona mbingu
Ndio. Ufunuo ngapi ngapi mwalimu? Ufunuo ngapi ngapi?
19:11.
19:11. Twende.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda
Ndio. Endelea. Farasi. Ndio. Nani?
aitwaye Sadikul Mu'minin,
As-Sadiqul Amin. Mwalimu, sio Sadiqul Mu'min, As-Sadiqul Amin.
naam,
Mkweli mwaminifu, mwaminifu kweli.
na kweli, Na yeye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Ndio. Ahukumu. Ndio. Endelea mbele. Asema ende mpaka 16. Endelea.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Endelea. Nini? Kama mimi hapa, twende.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Wapi? Wapi?
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Ndio. Anaitwa
Neno la Mungu.
haya, mpe maiki. Bado wewe una mchezo.
Bado.
Wewe una mchezo wewe. Wewe una mchezo wewe.
Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe tena safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo.
Ndio. Sawa. Ndio.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma alhadidi. Tuendelee.
Bado hiyo ni ngapi mwalimu?
Ni 15.
Haya, maliza 10.
Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Haya, hoja yako katika ile andiko.
Hapa inaonyesha dhahiri ya kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana in capital letters.
Haya, mpe huyo maiki. Rejelea andiko 19:11 tumfundishe.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe,
Naam. Subiri. Mpe maiki. Andiko linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Sawa?
Naam.
Natazama
Mweupe.
farasi mweupe. Sawa?
Naam.
Endelea, mpe, endelee. Nataka unoti hiyo farasi, nitakuhoji hapo.
na yeye aliyempanda farasi huyu aitwaye Mwaminifu, Mwaminifu na wa kweli.
Nani? Naam. Na nani? Mpe maiki. Aliyepanda farasi anaitwa nani?
Mwaminifu na wa kweli.
Yesu anaitwa mwaminifu na wa kweli.
Naam.
Andiko.
Wacha amalize.
Andiko. Kama hujui sema sijui, nikufundishe.
Nifundishe.
Unaniangalia mimi ndio mwalimu wa mataira.
Nifundishe basi.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Andiko hilo halimtabiri Yesu, hilo andiko linamtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad ni As-Sadiqul Amin. Kwa nini aliitwa Sadiqul Amin? Alikuwa hata kabla ya kupewa utume, Waarabu wakimpa mali zake akizihifadhi, hata kama wanamfanyia uadui. Na nyinyi mkija hapo mnatuitisha kuna Sadiqul Amin, na maana mnatutambua kwamba kuna kitabu cha mkweli mwaminifu ambao kinamzungumzia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuseme andiko hilo halimzungumzii Yesu? Kwa sababu Yesu alipokuja katika dunia hakuwahi kupanda farasi. Na kama yeye analoandika atupe wapi Yesu kapanda farasi? Mpe maiki.
Sasa.
Subiri. Mimi ninasema upewe maiki, nisikize mimi sasa. Umesema nikufundishe, sawa?
Naam.
Unaandiko Yesu kapanda farasi?
Yesu mara ya kwanza kuingia Yerusalemu alipanda punda, sio farasi.
Sio nani? Takbir. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Wacha nimalizie.
Subiri, mimi nimekuhoji, rejesha andiko. Wewe umesema nikufundishe.
Wacha nimalizie.
Subiri, umesema nikufundishe.
Kuna kitu nataka niseme.
Subiri kidogo, utasema.
Mara ya kwanza Yesu alipoingia Yerusalemu,
Angalia, nimekupa dakika 10 ukitoa maandiko yote. Mimi niko na andiko hili moja, mpe huyo.
wacha nimalizie.
Ngoja, subiri kidogo, mpe huyo, mpe huyo kidogo, subiri kidogo. Endelea na andiko mwalimu.
naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Na naye huyo mtume kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mpe maiki.
Kati ya Yesu na Muhammad nani kafanya vita?
Yaani kuna kitu nataka niseme hapa.
Angalia swali ninalokuuliza. Andiko linasema naye kwa haki ahukumu na kufanya nini?
Hebu ngoja.
Naye kwa haki ahukumu na kufanya nini?
Ngoja niseme kitu.
Jibu swali langu. Weje, umesema wewe nikufundishe. Sasa umeingia class. Acha ushindani. Sawa? Andiko linasema naye kwa haki ahukumu na kufanya nini?
Hiyo ni wakati wa judgment.
Sawa?
Tafadhali. In the day of judgment anafanya vita.
Anahukumu na ndio, sawa. Naye kwa haki ahukumu na kufanya nini?
Anafanya vita wakati wa judgment sasa.
Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo unatuambia subiri, subiri. Kwa hivyo unatuambia siku ya kiyama Yesu atafanya vita.
Ndio anafanya vita, judgment itakuwa.
Unalo andiko? Unalo andiko?
Ndio hiyo sasa tunaongelea hapo.
Yesu anafanya vita. Kwa hivyo Yesu ni Al-Shabaab.
Sio Al-Shabaab, ni judge.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo huko.
Atajaji wanadamu wote.
Subiri. Unajua mimi naenda kulingana na akili yako. Nyinyi mkija hapo mkitaja mambo ya vita mmeipeleka kwa Waislamu kwamba ni watu wabaya. Mkija mkiona iko ndani ya Biblia, naona kwamba itakuwa ina prove Uislamu ndani ya kitabu chenu. Sasa wewe kubali tu kwamba anayehukumu kwa haki ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatukatai alifanya vita. Endelea na andiko.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Hey, macho yake yalikuwa katika mwali wa moto. Huwa anakuja anatuuliza Muhammad alifanya miujiza. Miujiza inatajwa ndani ya Biblia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa hicho cha macho yake kuwaka moto, muda huo amemwendea Abu Jahal alayhi laana. Kwa nini? Kwa sababu amemnyima mmoja katika wanawake haki yake, akaenda kuichukua haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua haki kwa yule Abu Jahal. Wakati alipotoka Abu Jahal akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwona macho yake yanawaka kama taa, kama mwali wa moto. Inatajwa ndani ya Biblia. Kwa hivyo msituulize tena miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea na andiko.
na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Na ndio sisi Waislamu tunavaa vilemba. Ukiniangalia, hebu mpe. Mimi nimevaa nini?
Kilemba
Wewe unavaa?
sipali.
Hauvai. Kwa nini hauvai? Kama ni Yesu anazungumziwa hapo.
By that time atakuwa judge.
Subiri.
Nakwambia hivyo.
Ikiwa kweli ni Yesu, kwa nini huvai?
Atakuwa amevalia hizo kilemba.
Sema huvai kwa sababu anazungumziwa ni Muhammad.
Sio Muhammad hapo.
Sema hivyo.
Sio Muhammad.
Kwa hivyo ni Yesu.
Ni Yesu Kristo anazungumziwa.
Anavaa nini? Anavaa nini?
Kilemba.
Mpe huyo 11:29.
Bwana Yesu anasema, jitieni nira yangu mimi Yesu Kristo, na mjifunze kwangu.
Alafu tutarudi kwa andiko mwalimu. Endelea. Mpe maiki. Yesu anasema jitieni nini?
Jiteni nira yangu naijua.
Unajua nira ni nini?
Ndio inafungiliwa ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili, sawa? Kwa hivyo Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Naam. Tunajifunza
Tujifunze kwako. Mimi na wewe tujifunze kwa nani?
kwa Yesu eh?
Yesu anavaa vilemba, tuvae nini?
Sio lazima tuvalie kilemba ndio
Mpe, rejelea andiko, mpe huyo. Rejelea andiko.
Na juu ya kichwa chake ana vilemba vingi,
Hilo hilo mwanzo 19:29.
na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Ehe. Hey, mpe maiki. Yesu anasema tujifunze kwa nani?
kwake.
Wewe unajifunza kwake.
Na ile mambo tunajifunza kwa Yesu, sikiza
Kwa hivyo Yesu anavaa nini? Subiri. Mimi angalia, umeniambia andiko la 19:11 linamzungumzia nani?
Yesu.
Ukasema Yesu anavaa nini?
Hapo kulingana na hii passage ni wakati wa kiyama
Atavaa nini?
atavalia
Ehe, nini?
kilemba.
Kwa hivyo Yesu anasema tujifunze kwa
Sio lazima tuvalie vilemba
wewe.
kwa tunamfuata Yesu.
Subiri, subiri, subiri. Wewe unakubali maandiko?
Nakubali maandiko.
Unamkubali Yesu 100%?
Na mkubali Yesu. Eh?
Una wasiwasi kabisa?
Sina wasiwasi.
Na hayo maneno ni ya nani?
Gani
Hayo maneno tumesoma hapo 11:29 ni ya nani?
ni ya Yesu
Anasema tujifunze kwa nani?
kwake.
Umesema Yesu alivaa nini? Jibu swali.
Nasema ni wakati wa judgment.
Jibu, ndiyo amevaa nini?
Amevaa kilemba wakati wa judgment.
Ndiyo anavaa nini?
Kilemba.
Anasema tujifunze kwa nani?
Na kujifunza kwa Yesu, kuna mambo mengi tunajifunza kwa Yesu.
Aya, subiri, subiri. Subiri.
Kuna mambo tunafaa tuyachague ya Yesu tusiyafanye.
Yaani
Subiri. Swali langu nauliza, kuna mambo Yesu amefundisha tunafaa tusiyafanye?
kuna kitu nataka niweke dhahiri.
Jibu swali, jibu swali baba. Jibu swali.
Kuna kitu nataka niweke dhahiri hapa.
Jibu swali langu.
Mafundisho ya Yesu, mafundisho ya Yesu ni mengi, ni mengi na tunapaswa kuyashika.
Mpe huyo. Mpe huyo hapa.
Unasikia?
Ndio.
Na
Tunapaswa kufanya nini?
kuyashika.
Na Yesu kavaa nini?
Hiyo ni wakati wa judgment nakwambia.
Akavaa nini?
In day of judgment akavalia kilemba.
Akavaa nini? Na sisi tunaambiwa tujifunze kwa nani?
Sio lazima tuvalie vilemba tafadhali.
Ngoja, tujifunze kwa nani?
Hao watu wote wamevalia vilemba hapa.
Ngoja, mafunzo ya Yesu tujifunze kwa
Wewe wacha hiyo maneno tafadhali.
Allah, Allah. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mwalimu, rudi katika 19:11.
Ndiko 19:11.
Twende.
Tieni nira yangu mimi Yesu.
Afwan, 19:11 Ufunuo.
19:11. Tunaendelea na hapo. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Hiyo ni wakati wa kisa cha Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda Taif, akaenda akapigwa mawe, akamwagika damu, na vazi lake likajaa damu. Biblia inasema naye amevikwa vazi lililochovywa nini mwalimu?
Damu.
Mpe maiki. Kuna wakati Yesu vazi lake lilichovywa damu.
Yesu alipokuwa msalabani, vazi yake yote ilikuwa damu.
Asante, subiri kidogo. Kwa hivyo hiyo aya inazungumzia Yesu akiwa wapi?
Wakati wa kiyama.
Subiri, hiyo andiko inazungumzia Yesu akiwa wapi? Unaona unavyojichanganya. Waislamu takbir. Yaani wewe utoki hapo. Wewe sasa umetuambia the day of judgment. Sasa unatuambia msalabani. Tutakuelewaje? Tukufahamu vipi? Unajichanganya. Na sisi hatukushangai. Ukiwa Mkristo lazima uchanganyikiwe namna hiyo. Kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Upende usipende. Uongo. Mpe rasta.
Mwalimu, naitwa Riziki.
Nipo. Karibu Riziki.
Mimi ni Mkristo na umesema hapa kitu paka timu kwa mnazungumza naye sitaingilia. Hiyo ni swali lake. Lakini umesema kitu ambacho nimekuwa nikija hapa mara kwa mara na walimu ambao nimekutana nao wamekuwa wakiprove otherwise.
Ndio.
Wamesema manabii wote walikuwa Waislamu.
Ndio.
Na tunaanza na Yesu. Yesu ndio mmetaja sana.
Ndio.
Mwalimu, una shahada ya Yesu? Naiomba.
Unaiomba, mpe huyo. 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee.
Ndio. Ehe. Asoma vizuri.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Mpe. Ndio shahada hiyo.
Hiyo ni shahada.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ambaye Yesu anazungumzia ndio Mungu ambaye wewe unamwabudu.
Bila shaka kabisa.
Bila shaka. Sawa. Aya, sasa hiyo 17 ulioitoa anzia aya ya kwanza.
Sawa.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote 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 uliompa awape uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Nini? Ehe. Ndio. Sawa. Ehe. Sawa. Sawa. Mpe
Aya inayofuata tulikuwa tumesoma, sasa ndio maana nimechukua mic.
hoja yako.
Hoja yangu ni kwamba Yesu anaambia Mungu wake ya kwamba mtukuze mwanawe.
Naam. Ndio.
Inamaanisha Mungu wa Yesu ana mwana. Naomba unitolee andiko kwamba Mungu naye mwabudu ana mwana, aidha wa kuzaa ama wa kuambiliwa tu ni mwanawe.
Aya, mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Rejelea andiko mwalimu. Hiyo hiyo 17 anzia 1.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Ehe. Naam. Naam. Nani? Mpe maiki. Nani anasema maneno hayo?
Yesu. Mwandishi anasema maneno aliyasema Yesu.
Kwa hivyo hayo ni maneno ya nani?
Ya mwandishi, asante.
Kwamba
Maneno haya aliyasema Yesu. Mwandishi anasema maneno haya Yesu aliyasema, mtukuze mwanao.
ehe, ndio,
Acha nisome ilivyoandikwa. Maneno hayo aliyasema Yesu. Yesu anasema. Sasa mwandishi anasema, anaripoti.
Ehe, Ndio.
Anasema Yesu alisema. Mwandishi anasema haya maneno ni Yesu aliyasema.
Ndio. Twende.
Sasa anaripoti.
Naam.
Yesu aliyasema, akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Ndio.
Wakati Yesu anasema kinono chake akielekea mbinguni. Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alisema mtukuze mwanao.
Ndio. Kwa mujibu wa maneno ya nani?
Ya mwandishi.
Endelea.
Kwa mujibu wa mwandishi akasema mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndio.
Huyu mwandishi anaendelea kusema, ana quote.
Ndio.
Quotation ya mwandishi inasema ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ni huu.
Ndio. Nani anasema hayo?
Mwandishi ndo anaendelea kuquote, hajabadilisha.
Kwa hivyo maneno sio ya Yesu, sawa?
Asante. Na uzima wa milele ni huu.
Tukubali, subiri, subiri. Hayo maneno sio ya nani?
Ni mwandishi ana quote yenye Yesu alisema.
Anasema Yesu alisema nini?
Alisema hayo maneno yote ambayo tumesoma mpaka hiyo shahada uliyoitoa. Kwa hivyo ukikataa maneno haya ya kwanza, unakataa shahada ya Yesu.
Mimi sitayakataa. Subiri, nitayakubali kama Yesu alivyotaka nikubali, na nitayakataa Yesu akitaka nifanyeje?
Ukatae.
Endelea.
Kwa hivyo ukikataa maneno kwa sababu yoyote ile, tutaikataa shahada. Anyway, acha tuendelee.
Endelea.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sawa, hoja yako sasa.
Sasa hoja yangu ni kwamba kwa mujibu wa aya hizi tatu tulizozisoma, Mungu wa Yesu ana mwana.
Ndio.
Na ikiwa Yesu ni Muislamu kama wewe, Mungu wako anafaa kuwa na mwana. Naomba unipe andiko, Mungu wako ana mwana wa aina yoyote, awe wa kuzaa ama wa kuambiliwa, huyu ni mwanao.
Sasa sikiza, kabla nikujibu swali lako, sawa? Tumekubaliana maneno ambayo amesoma hapa, anaelezea ni nani?
Ni Yohana
Ni Yohana. Anasema Yesu kafanyeje?
kasema.
Sasa Yohana kuna maneno kasema ukweli, kuna maneno kasema uongo.
Asante. Sasa unasema hii aya unakataa maneno yapi, yapi ya kweli na yapi ya uongo kwa andiko lipi?
Mpe huyo 5:20 Mathayo.
Mathayo 5:20.
Subiri.
Tuko kwa mwalimu
Wewe muuliza swali mwalimu. Sasa unababaika nini?
Yote ni Injili, yote ni Injili.
Soma mwalimu. Soma.
5:20 inasema hivi, maana anawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Nini? Nini? Mpe maiki. Yesu anatuonya, anasema haki yenu, maana ni kweli nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa wapi?
wa mbinguni
Sawa. Sasa tuyaangalie maneno ambayo yamezungumzwa ni mwandishi katika kitabu cha Yohana, tuweze kuyazidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo ili tupate uzima wa wapi?
wa milele.
Wa milele. Sawa. Swali langu, wewe unakubali Mungu ana mwana? Tunaanza kufanya operation hiyo andiko sasa.
Ni sawa?
Nikuelezee wapi nimekataa, wapi nimekubali
Ni sawa. Umesema unaweza kama nakubali kama Yesu ana mwana.
kwamba Mungu ana mwana.
Mungu ana mwana. Mimi nimesoma Yesu akisema Mungu ana mwana. Siwezi bishana na Yesu. Yesu amesema
Wewe swali langu, wewe unakubali Mungu ana mwana?
lolote ambalo Yesu amesema nakubaliana nalo.
Swali langu, wewe unakubali Mungu ana mwana?
Ndiyo, Yesu akasema.
Yes or no, si ndio jawabu? Andiko.
Ndio umesoma hapo.
Asubiri sasa. Mpe huyo, mpe huyo. 51 Isaya
Isaia 50 naanzia 1 mwalimu.
inasemaje?
51 inasema riziki. Bwana asema hivi, sikiliza riziki hapa.
Bwana mwalimu, Bwana imeandikwa kwa herufi gani?
Bwana kubwa capital
Kwa hivyo Mungu ndiye anafanyaje?
anasema hapa, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Endelea. Nini? Mpe maiki. Unajua maana ya hati ya talaka ni nini?
Ndio. Divorce papers.
Mungu anauliza, sawa? Mpe maiki, endelea.
ambayo kwa hiyo naliachana naye mama yenu?
Hey. Hapo andiko imefika. Subiri mwalimu, mwandiko, mwalimu, msomaji. Andiko imefika kwa koma. Full stop.
Naam.
Umefika kwa full stop.
Ambayo kwa hayo niliachana naye.
Haya, mpe maiki.
Question mark iko hapo.
Mpe maiki. Mungu anauliza swali, anataka kujibiwa.
Ndio.
Na wewe leo riziki umjibu.
Ndio.
Mungu anauliza, iko wapi divorce paper Hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Mjibu Mungu.
Ni sawa. Hakuna hati ya talaka.
Kwa hivyo Mungu hana nini?
Hana mke.
Mpe maiki, mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Akiwa hana mke atakuwaje na mtoto?
Haya, leta nijibu swali.
Kama hana mke atakuwaje na mtoto? Haiwezekani. Ishaisha hiyo. Hiyo imeisha. Imeisha.
Haijaisha mwalimu.
Imeisha.
Swali. Subiri, Mungu hana mke atakuwaje na mtoto? Sasa nimeuliza.
Ndio.
Haya, naomba mume ambaye Maria alizaa naye Yesu.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.